Na Mheshimiwa Rais, umetuambia wale wenye wako na pepo ya ukabila, wale wa pepo ya matusi, wale wa pepo ya chuki, wale wa pepo ya kupiganisha Wakenya, hawa watu tuwaambie riswa, pepo ya matusi, pepo ya ukabila, pepo ya chuki, pepo ya kunona vibaya na kulala kwa mikutano. Rais, umesema vizuri, wale watu ambao walikosa ajenda ukawaambia waachane na matusi, watafute sera, hawakusikia wakaendesha matusi. Ukawaambia watafute mpango ya maendeleo, waache chuki na ukabila, hawakusikia, bado wanaeneza chuki na ukabila. Wakenya wamewachanuka, Wakenya wamejua haona ajenda, wamefanya huyu William Ruto ndiye ajenda yao. Sasa nataka tuwatangazie tukiwa hawa Bungoma, nyinyi wakora, nyinyi matapeli, nyinyi wauaji, nyinyi wezi, mukiendelea kupambana na William Ruto, mutaachana na yeye, itakuwa ni sisi na vijana wa Kenya na nyinyi. Vijana mko tayari? Mko tayari vijana? Vijana mko tayari? Wakija hapa Bungoma, muwaambie waonyeshe affordable housing yao iko wapi, waonyeshe mpango yao ya kazi, sio chuki na matusi. Kweli si kweli? Lakini mimi nimeambia rais leo, huyu rais aendelee na kazi ya kutafutia vijana kazi kwa hizi project zetu zote. Kweli si kweli? Hawa wakora atuachie. Yule wa kulala kwa mikutano akilala kwa rali kama hii, wewe imagine rali kama hii iko na microphone, iko na speakers, iko na kelele, na mtu amelala na ni mchana, na ukimpea ofisi atafanya nini? Si ataweka kitanda kwa ofisi? Sio mtu ataweka kitanda kwa ofisi? Mimi niwaambie tuko tayari kupambana na wale wakora. Niendelee nisiendelee? Tushikane na vijana wa Bungoma. Vijana wa Bungoma mko tayari? Hebu nione tutam, tutam, tutam. Asante, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais, Comrades power, Comrades power. Wamama mpo? Wamama mpo? Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu wa Bungoma, nataka nichukue nafasi hii kusema asante kwa kututembelea. Umekuwa na sisi siku 3, leo unamalizia hapa na kuzindua mambo ya Smart City. Mheshimiwa Rais, wakati tumepiga hesabu ile miradi ambayo ikikamilika baada ya safari yako ni 28 billion Kenya shillings ambayo itakuwa katika kaunti ya Bungoma. Ya pili, Mheshimiwa Rais, nataka tu nikukumbushe kidogo, najua sisi ndio soldiers wako hapa. Barabara ya kutoka pale Musikoma kupita Sang'alo kwenda pale Dorof, Mheshimiwa Rais, tunataka uharakishe huyo mfanyikazi aweze kufanya hiyo kazi. Mheshimiwa Rais, pia our comrades tutulie, hawa pia ulikuwa umetoa instruction kwamba ile barabara iko kule ndani ndani katika hostel zao itengenezwe. Mheshimiwa Rais, pia nataka kukumbusha kwamba yule contractor aweze kufanya kazi kwa bidii. Mheshimiwa, na barabara zingine zote ambazo umesema zitatengenezwa, tunataka kusema shukran kwa kufanya kazi hiyo. Nikienda kumalizia, Mheshimiwa Rais amezungumzia mambo ya Singapore. Ile kitu ilibadilisha Singapore ni affordable housing. Ile kitu ilibadilisha Singapore ni infrastructure, mabarabara. Ile kitu ilibadilisha Singapore ni maneno ya elimu kupitia kwa TVETs kama hizi ambazo tuko nazo, hizi polytechnics ambazo tuko nazo ndio zilibadilisha Singapore ikakuwa mahali iko. Mheshimiwa Rais, sisi tutakusaidia. Najua hesabu ni ngumu, lakini ukiangalia hawa wajamaa wamesimama na Mheshimiwa William Ruto, kweli hata kama hesabu ni ngumu wataweza. Wataweza. Nione two term. Nione two term. Na Mheshimiwa Rais, unajua rais wa kwanza aliongoza miaka 15. Rais wa pili akaongoza miaka 24. Rais wa tatu akaongoza miaka 10. Rais wa nne akaongeza miaka 10. Mheshimiwa Rais, hata ukitengeneza chapati ni lazima upindue mara mbili, iwe upande moja na upande moja ndio iwe chapati kamili. Mheshimiwa William Samoei Ruto pia two term. Mheshimiwa Rais William Ruto two term. Mheshimiwa William Ruto two term. Asante sana, mbarikiwe.
Niseme nisiseme? Nipasue nisipasue? Nione two term ya Mheshimiwa President, two term, two term, two term. Thank you Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ningependa kuchukua nafasi hii kukushukuru kwamba wengi wa upinzani ambao hawakupendi katika miaka yao 10 ya uongozi hakuna chochote tuliona hapa Bungoma. Katika serikali yako Mheshimiwa Rais, tumeona soko ya Mateka, tumeona soko ya Cheptonon, tumeona soko ya Cheptais, tunaona soko ya Bukembe, tunaona soko ya Webuye. Tuende seme tuseme, niseme nisiseme? Tulia vijana, tulia. Mheshimiwa Rais, kaunti hii ni kaunti ya kilimo. Shule ya Sang'alo National Polytechnic, shule ya kitaifa ya Kisiwa na Matili walianzishwa kwa sababu ya kukuza kilimo katika kaunti ya Bungoma. Ukienda kule Tongaren kuna Nadafafa, kiwanda cha maziwa. Ukija hapa Bungoma kuna Kitinda ya maziwa. Ukienda Kaptama Dairy kuna kiwanda cha maziwa. Ukienda Chesikaki kuna kiwanda cha maziwa. Ukienda Bumula kwa soko kuna Dairy Cooperative. Ukienda Kabula kuna Dairy Cooperative. Mheshimiwa President, ningependa kukuomba kwa heshima ya wakulima wa Bungoma, wangeomba Kitinda Dairy hii ambayo miaka nenda rudi, wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru walikuwa wanafanyia siasa. Wakati wako Mheshimiwa Rais, tunaomba milioni 100 weka Kitinda Dairy, watu waanze kunywa maziwa ya Bungoma. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako umezuru Bungoma miaka mingi na miezi mingi, lakini ukitazama mkono wako wa kuume Mheshimiwa Rais, kuna hospitali ya mama na watoto ambayo tulifungua pamoja, lakini mpaka sasa hatujaweka vifaa vya kutosha vya kutunza kina mama na watoto. Atupatie asitupatie? Kama unasema two term, tuweke two term, two term, two term, two term. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, vijana naomba tutulie. Barabara ya Musikoma Mateka kwenda paka Mungasi, yule mwanakandarasi hakufanya kazi nzuri. Barabara ina mabonde na mashimo, hakuna daraja ya kupita. Tunaomba Mheshimiwa Rais, huyo mwanakandarasi afunge virago na afanye nini? Niendelee nisiendelee? Nikisema Wakoli unasema tutam. Wakoli, Wakoli, William Ruto, William Ruto. Kwa hayo mengi Mheshimiwa Rais, nikimalizia, unajenga smart city hapa, lakini kuna barabara kutoka Kanduyi mpaka Musikoma inaitwa Dual Carriage. Tunaomba Mheshimiwa Rais watuwekee taa za highlight, watuwekee lami ya kutosha, watuwekee flyover ya watoto na tusonge. Kwa hayo mengi Mheshimiwa Rais, nikisema Ruto unasema Ruto, Ruto. Hello, dole mbili, dole mbili, dole mbili, dole mbili. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, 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 haya. Haya, haya, tulieni, tulieni, tulieni watu wangu. Asante, asante, asante. Tulieni, tulieni. Mheshimiwa Rais, wacha nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kuu kusema karibu, karibu, karibu sana hapa Kanduyi. Hapa ndio tulikuja tukafanya Thanksgiving hapa, tukasema uendelee mbele. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, tumekuja hapa kuanzisha safari ya Singapore. Watu wa Kanduyi, nataka kuwauliza, tuliwahi kuwa na project ya 5 billion kweli hapa? Mimi nataka kusema Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu wa Kanduyi, tunakushukuru sana kuweka hii smart city hapa, kwa sababu vijana wetu watapata kazi, tauni yetu itabadilika, na katika maisha yetu tutakuwa na city. Safari ya city tunayo hatuna? City tunayo hatuna? Hebu nione tutam ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa mapenzi yako, sisi hapa tuna immigration office.
Kwa mapenzi yako tumejenga hostels Kibabii na Sang'alo National Polytechnic. Kwa mapenzi yako tuna soko kubwa inajengwa. Kwa mapenzi yako Mheshimiwa Rais, tunataka kutengeneza soko ya Bukembe. Kwa mapenzi yako pia Mheshimiwa Rais, wakulima wetu sasa Nzoia inafufuka, inafufuka. Na tunaomba tu Mheshimiwa Rais, ile barabara tu ya Musikoma kwenda Dorofu, ile barabara ya Bungoma Ekitale, Mheshimiwa Rais. Na hawa wananchi wamenihakikisha ya kwamba watatupatia hata hizo kadi za kura tukae nazo hadi 2027. Kwa sababu wameniambia, we tulia tulia. Wazee mpo? Comrades power. Chanda chema ufanywa nini? Chanda chema ufanywa nini? Uvishwa pete. Mutavisha Rais wa Jamhuri ya Kenya pete. Tuseme Rais William Ruto tu na Makali na Wakoli na.